الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Amepokewa Al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam annahu qala kana as-Sajjad alayhi salam. Imam Sadiq asema kumpokea babu yake Al-Imam Zainul Abidin, Al-Imam Sajjad, asema kana as-Sajjad idha dakhala Sha'ban, alikuwa Imam Zainul Abidin ukiingia tu mwezi wa Shaaban, ukiandama tu mwezi wa Shaaban, jamaa ashabahu, aliwakusanya masahaba zake wote na wanafunzi wake wote, akiwaita akiwakusanya. Waqala alayhi salam, na alikuwa akiwaambia ya ashabi atadruna ma hadha ash-shahr, akiwaambia enyi ashabi zangu, mwajua ni mwezi gani huu? Hadha shahru Shaaban, yani akitangaza rasmi kwamba huu ni mwezi wa Shaaban. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwaambia kwamba mtume alikuwa yaqul Shaabanu shahri, Shaabani ni mwezi wangu, fasumu hadha shahr, kwa hivyo ufungeni mwezi huu, hubban linabiyikum, kwa ajili ya kumpenda mtume wenu, wa taqarruban ila rabbikum, na kwa kujikurubisha kwa Mola wenu. Uqsim. Imam Sajjad hapa ndipo kuna message muhimu ataka kuitoa. Uqsimu biman nafsi biyadihi, na apa kwa ule ambaye kwamba nafsi yangu iko kwenye milki yake, yani apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad sami'tu abi al-Husayn, Imam Zainul Abidin anasema nimemsikia babangu Husayn yaqul sami'tu amira al-mu'minin, nimemsikia Imam Ali yaqul man sama sha'bana hubban lillah li rasulillah wa taqarruban ila Allah ahabbahu Allah wa qarrabahu ila karamatihi yawm al-qiyamah wa awjaba lahu al-janna. Yoyote atakayekufunga mwezi wa Shaaban kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapaswa yeye na mambo matatu. La kwanza, ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu atampenda. La pili, waqarrabahu ila karamatihi yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu atamkaribisha, atamweka karibu na ukarimu wake siku ya Kiyama. La tatu, wa aujaba lahul janna, na Mwenyezi Mungu atampasishia yeye pepo ambao ndio matumaini ya kila mtu. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyojua jana mwezi uliandama na leo ni tarehe kwanza ya Shaaban, na kabla tulikuwa katika mwezi wa Rajab, na nilizungumza kuhusu mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza mwezi huu, lakini Shaaban kuna hususia ya Mtume. Ndio utaona riwaya nyingi kila zikitaja za mtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye mwenyewe ameuita mwezi wa Shaaban ni shahri, ni mwezi wangu. Katika riwaya maarufu anena Rajab shahrullah wa Shaabanu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, lakini Shaaban ni mwezi wangu na Ramadhan ni mwezi wa ummati wangu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kuna mengi ndani katika mwezi kama huu. La kwanza limezotuliwa msingi ni as-sawm, kufunga, na hakukubainiwa kiwango cha kufunga, ni kila mtu kwa uwezo wake na nafasi yake. Ni siku moja, ni siku mbili, ni siku tatu, ni wiki, ni wiki mbili, ni mwezi mzima. Katika baadhi ya riwayat kwamba Mtume kuwa kana yasilu Shaaban bi Ramadhan, alikuwa akiunganisha Shaabani na Ramadhan. Kwa hivyo kitu cha kwanza cha kimsingi katika mwezi kama huu ni kufunga. Kitu cha pili katika baadhi ya riwayat ni al-iktharu min as-salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna baadhi ya swala zimepokewa hasa katika kitabu cha Mafatihul Jinan, zatakikana zisomwe, lakini aqalu ni kwa kile uwezacho, lakini mara kwa mara katika mwezi kama huu, kwa sababu ni mwezi wake, yataka kukithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La tatu limezotiliwa mkazo katika mwezi kama huu ni al-istighfar wa tauba, ni kukithirisha kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba tauba. Haya mambo matatu ya kimsingi yatakikana yatiliwe mkazo katika mwezi huu wa Shaaban: as-sawm, al-iktharu min as-salati ala Muhammad, al-istighfaru wat-tauba, kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira kwa ulimi na kwa vitendo. Twakabili kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya ulama, na haya mambo nimewahi kuyazungumza kitambo, wasema kwamba yawezekana kuwa falsafa ya kuomba maghfira katika mwezi wa Shaaban ni kujitayarisha katika mazingira ya usafi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili yoyote atakayekuingia katika mwezi wa Ramadhani awe ashakuwa msafi. Ni kuanza kutuma mema, sio kuanza kusafisha machafu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, kithirishani katika mwezi huu kuomba maghfira na kumwomba Mwenyezi Mungu tauba. Tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi mtukufu, na ndani kuna mambo kadha wa kadha ambayo leo nitasimama na ya wiki ya kwanza. Kama nilivyowaambia, leo Ijumaa ni tarehe kwanza, Jumapili na Jumatatu na Jumanne, yani tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5 ya mwezi wa Shaaban, kuna mazazi ya nyota tatu katika nyumba ya Ahlul Bait alayhimus salam. Tarehe 3 mwezi wa Shaaban ndio siku aliyozaliwa al-Imam Abu Abdullah al-Husayn ibn Ali alayhi salam. Tarehe 3 katika mwezi wa Shaaban ndio siku amezaliwa Imam Hussein. Tarehe 4 katika mwezi wa Shaaban yaafikiana ndio siku amezaliwa Qamaru Bani Hashim Abul Fadl al-Abbas, ndugu yake Imam Hussein. Tarehe 5 katika mwezi wa Shaabani ndiyo siku amezaliwa mwane, imeafiki aliozaliwa al-Imam Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein alayhi salam. Hao watu watatu yamekutana mazazi yao katika mwezi mmoja na wameandamana katika kuzaliwa kwao, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5. Na hao watu watatu walikutana katika uwanda wa Karbala, akiwa ni mtu na nduye na mwane, Al-Imam Hussein na nduye Abul Fadl al-Abbas. Kwa maana Abul Fadl al-Abbas mamake ni Kano, ni ndugu na Imam Hussein kwa baba, na alikuwa ni barobaro mwenye Wasema baadhi ya muarikhina alikuwa mrefu sana na alikuwa na nguvu sana, na ndiye alikuwa komanda wa jeshi la Imam Hussein katika uwanja wa Karbala. Matumaini yote ya Imam Hussein yalikuweko kwa Abul Fadhl al-Abbas. Yeye alikuwa karibu sana na ukhti yake Zainab. Yeye alikuwa karibu sana na banati za nduye kama Sukaina na wengineo. Walikuwa saa zote wakimkurubia. Muarikhina watuambia walikuwa hawapandi farasi au ngamia mpaka aje yeye awapandishe. Walikuwa hawateremki mpaka aje yeye. Alikuwa na nguvu, akiwaangata, akiwaweka yula ya zipando. Na ndipo alipouawa yeye, Imam Hussein alizungumza maneno ambayo hakuzungumza kwa wengine wote waliouawa. Maneno yake maarufu anena, alana inkasara dhahri, sasa yao ndio uti wa mgongo wangu umevunjika, yani ngome yangu imezie kuvundwa. Na alikuwa ana uso mzuri sana, mpaka jina alikuwa akiitwa katika nyumba ya Bani Hashim maarufu, alikiitwa Qamaru Bani Hashim, ndio alikuwa mwezi wa Bani Hashim. Vile vile al-Imamu Zainul Abidin ambaye ndio alikuwa ni mwendelezaji aliyobaki peke yake katika wanaume. Muarikhina watuambia yeye peke yake ndio alioibakisha nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uwanja wa Karbala. Siku hizi tatu ni siku za kuzaliwa hawa watakatifu, na hasa tarehe 3. Pengine mkifuatilia zombo za habari, hakuna siku husherehekewa Masri kwa ukubwa sana kama siku ya tarehe 3 Shaaban. Watu wa Masri wana itikadi kubwa sana na mazazi ya Imam Hussein. Ukiangalia katika zombo za habari utafikiri Masri, utafikiri uko Iraqi ama uko Iran. Masri mzima wanaita ni maulidi makubwa sana yanayofanywa katika tarehe 3 ya mwezi wa Shaaban. Na taban alaka ya Wamasri na Imam Hussein, alaka ya Wamasri na Zainab ni alaka tarikhia ya kihistoria, kwa sababu katika baadhi ya riwayat kuna kauli kwamba kichwa cha al-Imam al-Hussein kilizikwa wapi? Masri. Kuna baadhi ya akwali kwamba kichwa hakikurudishwa Karbala na kilienda kikazikwa Masri. Katika baadhi ya akwali za kitarikhi kuna kauli kwamba Nana Zainab alayha salam amezikwa wapi? Masri, sio Sham. Na hizi ni riwayat zataka uhakiki na utafiti kiasi mkubwa, lakini hii ndio yatuonesha sisi fungamano la watu wa Masri na hususan Imam Hussein na fungamano lao kwa jumla na Ahlul Bait. Wa Masri ni watu wajulikana kihistoria, ukaribu wao, mahaba yao kwa Ahlul Bait na hususan kwa al-Imam Hussein alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa Shaabani na haya ni baadhi ya matukio matakatifu ambayo yataka sisi tuwakumbuke watu kama hawa ambao leo twahitaji maadili yao, twahitaji madarasa kutoka kwao, hususan katika kipindi hiki ambacho ulimwengu umekosa maadili kiasi kikubwa. Uchaguzi waendelea wa mitujo, kitu ambacho kwamba mimi nataka kukizungumza katika hotuba hii ya leo ya Ijumaa ni kukikariria na kukirudia mara kwa mara. Sisi ni ndugu, sisi ni umma mmoja, twashirikiana kwa mingi sana, na siasa ni kitu ambacho kwamba kwenda na kurudi, pita kaenda kikarudi.
Ni muhimu sana tuzifanyeni siasa zetu kama wanavyosema kiungwana, kiundugu, na tupeane haki, tupeane haki ya kukhtalifiana, na tupeane haki ya kuamua kila mtu kwa maamuzi yake. Tusiwe magaidi wa fikra, tusiwe madikteta wa fikra, kwa sababu kuna baadhi, na haya ni malezi tulionayo, kila mtu aona lake ndilo sawa na hakuna kwa mwingine, hata katika mambo ya ujuzi. Mimi kitu kinachonishangaza mara nyingi kiketi kweke katika kuziangalia hizi siasa ni pale ninapoona wale waliokuwa wakiteta jana leo wanapokuwa wako pamoja, kisha nikaja nikaona wafuasi wanapomshangilia yule waliokuwa wakimtukana yana. Na muhimu sana uiangalie, utakuta fulani miaka 4 alikuwa ni mpinzani na alikuwa ni mtu hafai hata peni, ni muharibifu, ni mziabu, ni mfisadi, ni kila kitu. Ghafla baina lailatin wa duhaha, usiku na mtana, ameungana na fulani, imekuwa utafikiri ni mahsubu. Sasa fanyi tena makosa kabisa. Sasa mimi huja nikajiuliza, ile miaka 4 watu walikuwa wakiteta wakitukanana, hawa leo washarudi wameweza kuwa nani? Washakuwa wamoja. Mimi na wewe tutatetea nini? Wenyewe wanakuambia asiasa tu masalih, siasa ni maslaha wanaposema wao. Na urafiki katika siasa unapekeshwa kulingana na interest za kisiasa. Ule alipoulizwa man huwa sadiquka, ni nani rafiki yako, alijibu na alimwambia kulli aina maslahati aqul laka man huwa sadiqi, naambie maslaha yangu yako wapi, nitakwambia rafiki yangu ni nani. Yasikitisha kunena maneno haya kwa sababu sivyo inavyotakikana Kiislamu. Twende hivi. Siasa si maslaha kwa maana ya ubinafsi. Siasa ni maslaha kwa maana ya umma. Yanapokuwa maslaha ni ya umma, inapokuwa ni khidma ya umma, kuwatumikia watu, kuwatetea watu, hiyo ndio siasa. Alivyoulizwa al-Imamu al-Hasan alayhi salam, ma siasa, siasa ni nini? Akajibu akanena, siasa ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatumikia waja wake. Toa taarifu fupi sana. Siasa ni kumtumikia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yaani kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kumtii na kuwatumikia waja wake. Ndugu zangu, ulevi umetutukua. Nataka kumaliza hotuba, mikao pengine huja ikatutukua, lakini kuna zitu hatufai kuzisahau ziwili peke yake. Kitu cha kwanza ni hichi nimekinena, sisi ni ndugu, sisi ni wamoya na hatufai kugawanywa na zitu kama hizi. Tupeane haki ya kila mtu kuamua vile atakavyo. Pili, ikiwa tuna uzalendo, ikiwa twapenda makwetu, huu ulevi wa siasa yataka kiasi fulani usituteke makosa, kwa sababu kuna hatari ya kukosa zingi mbali na zile ambazo tumezipoteza. Kuna hatari ya kukosa zingi mbali na zile ambazo tumezipoteza. Ni nani atawajibika? Nimenena kila siku, ni kila mmoja. Twenda wapi?
Twataka nini na tutalinda vipi umma wetu? Ingawa sasa yao kila mmoja wa akili haitaki kusikiza mpaka yatawanyike, yaye tena hayazoleki, ndio tuketi tuanze kurushiana nini lawama. Kila mmoja nene ni wewe, ni wewe, si sisi, ni nyinyi, si ni nyinyi, si sisi, mpaka mwisho. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi wa Shaabani, mwezi mtakatifu, mwezi mtukufu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka za mwezi kama huu na atunyoshee mambo yetu na atusuluhishie mii yetu na malengo yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw